Bwana Yesu asifiwe. Mbele yenu nipo katibu wa Biblia Nuru ya Dunia na pia katibu wa maandalizi wa mkutano huu mnakasha wa mdahalo wa kielimu ambao utafanyika tarehe 23 mpaka tarehe 25. Kwa jina langu naitwa Mwalimu Jeff Massawe. Ninawaalika katika tangazo kubwa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mdahalo mkubwa wa kielimu ambao utafanyika katika eneo la Sinza, katika eneo linaitwa TP African uwanja. Zaidi nitamkaribisha mwenyeji baadaye kueleza huo uwanja na location ya uwanja katika eneo ambalo tutafanyia huo mkutano mkubwa. Kwa hiyo muda umefika, tuko katika juma la mkutano huo na tayari mwalimu wangu ameshafika, mtumishi wa Mungu Mwalimu Francis Katiba Ndacha yuko tayari kwa ajili ya kwenda kusimama kwa ajili ya kutetea imani ya Kikristo hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na nyuma yake au nyuma yangu kuna jopo lingine la walimu wengi sana ambao nitakuja kuwataja baadaye, ambao watasimama dhidi ya waazili wa Kiislamu hapa Tanzania. Niko mezani hapa, niko na viongozi katika upande wa Umoja wa Waziri wa Kiislamu hapa Tanzania, ambao baadaye wataenda kusema mawili matatu. Kifupi, mimi ama Wakristo ndio tuna mkutano huu. Sisi ndio waandalizi, ndio wenye mpango huu. Hawa unaoona hapa tumewaalika kwa taratibu zao, maana si kwamba ni wale tu ambao tunawaendea tu kwamba njooni tufanye mkutano. Hawa ni watu maalum, watu ambao wana heshima zao, wana umoja wao na wana utaratibu wao na wanaheshimika katika nchi ya Tanzania na nje ya Tanzania katika eneo la ualimu kwa upande wa Kiislamu. Kwa hiyo hapa niko na katibu wa umoja wa waziri wa Kiislamu unaitwa WAKITA bila shaka Na pembeni naye pia shehe ambaye ni mwenyekiti wa umoja huo.
Kabisa.
Na mimi pia kama msimamizi mkuu wa maandalizi ya mkutano hii hapa Tanzania katika huduma ya Biblia Nuru ya Dunia, tukiwa nyuma ya kanisa la Umoja la Ufalme wa Mungu hapa Tanzania, ambayo likiongozwa pia na mwenyekiti ama mchungaji Shadrack Mwasonya. Nitakuwa mchoyo kama nisiposema nafasi hiyo. Lakini huduma ambayo inasimamia hii kazi ni Biblia Nuru ya Dunia. Ukienda YouTube ukagoogle pale Biblia Nuru ya Dunia, utaona matangazo yetu, utaona michakato yetu yote ya kiimani tunaifanya midahalo hii. Hata hapo nyuma tumefanya mdahalo mkubwa tu na Mazinge, tumefanya mdahalo mkubwa na Dr. Sule, na sasa tukasema tusifanye na Muislamu independent au huduma moja ya Kiislamu. Tukasema sasa ifike wakati tufanye mkutano mkubwa hapa Tanzania, mkubwa kwa waziri wote wa Kikristo na waziri wote wa Kiislamu. Kwa hiyo wakati umefika. Kwa hiyo ninawakaribisha ndugu wa Kristo na ndugu wote Waislamu ambao mnawakilishwa na wa hawa viongozi. Hapa niwape nafasi na wao wajitambulishe, zeni nitarudi tena kuambia mawili matatu. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Watukufu wa Islam, wapenzi wa Mwenyezi Mungu, wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nataka kwanza kuambia jambo ambalo liko mbele yetu, jambo ambalo ni kubwa, jambo ambalo ni ahamu, jambo ambalo ni adhimu sana. Kama ulivyosikia kutoka kwa katibu wa Wakristo ndugu yetu huyu Jeff Massawe, kupitia taasisi yao wameweza kutuandikia barua ya kutualika sisi wahadhiri wa Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania katika mdahalo ambao wameuandaa, mdahalo ambao utaleta manufaa sana kwa Waislamu pindi pale Mwenyezi Mungu atakapojalia kufanyika. Ni mdahalo wa kielimu, ni mdahalo wa kiimani, lakini ni mdahalo wa amani. Mdahalo ambao utafanyika tarehe 23 sawa na siku ya Ijumaa na tarehe 24 sawa na siku ya Jumamosi Na tarehe 25 sawa na siku ya Jumapili. Mdahalo ambao una mada takribani tatu. Mada ya kwanza, ndugu zetu wanahoji utume wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba nani aliyempa utume. Mada ya pili ambayo ni ya kwetu sisi Waislamu, nasi tunawahoji Wakristo kwa sababu kila tunapoongea nao hatuwaelewi elewi. Mara utasikia majibu yao wanakuambia Yesu ni Mungu, hapo hapo watakwambia Yesu ni mwana wa Mungu, hapo hapo watakwambia Yesu ni yote katika yote. Yaani ukimpeleka kwenye wanadamu wanakuambia kabisa ni mwanadamu 100%. Kwa hiyo tumeona kwa kuwa huu mdahalo na kichwa cha ni mdahalo wa kielimu, wa kiimani na amani, tumekusudia kupitia hawa wachungaji ambao wamejiorganize kwa pamoja, hawawakilishi dhehebu, watuambie sisi Waislamu kwamba nafasi ya Yesu mbele ya Mwenyezi Mungu ni nani. Tunaamini tutapata majibu muafaka. Lakini mwisho wa siku kadhalika, ndugu zetu wamehoji hii ni madawa ambayo itafanyika siku ya Jumapili, kwamba hivi nani wa kumfuata katika zama hizi kati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Nabii Isa?
Tumeshirikiana.
Nani anayestahili kufuatwa katika zama hizi? Ndio maana nikatumia mdahalo huu ni mdahalo ahamu adhimu, ni mdahalo ambao utaleta manufaa sana kwa wale ambao watakuwa hadhiri katika kufuatilia. Hivyo niwakaribishe sana ndugu zangu Waislamu kwa ujumla, popote pale mnapotusikia kupitia vyombo vya habari hivi, TV za kijamii, mlio Tanzania ni vizuri mkajongea, hususani watu wa Dar es Salaam, mkajongea katika viwanja vya TP ambavyo vipo baina ya Uzuri na Sinza katikati. Kwa wale ambao watakuwa wanatokea maeneo ya Masaki, basi utapanda gari la Masaki kupitia Tandale, unashukia kituo kimoja kinaitwa Darajani. Wale watakaokuwa wanatokea Tandika, Mbagala, hususani wa Mbagala wanapanda gari za Makumbusho, utashuka kituo kinachoitwa Kanisani Magomeni. Pale utapanda gari zinazotokea Masaki kuelekea Makumbusho kupitia Tandale. Kituo cha kushukia ni hapo hapo kwenye uwanja maarufu kituo cha Darajani. Kadhalika Watandika watapanda magari ya Tandika yanayopita Tandale kuelekea Makumbusho, Sinza, utashukia hapo hapo kiwanjani Tipi kwenye kituo cha Darajani. Kwa hiyo na wale wanaotokea maeneo ya Bunju utapanda gari ambazo zinashuka pale Mawasiliano, pale utapanda gari za Masaki kupitia Tandale, kituo ni hapo hapo kwenye mkutano viwanja vya Tipi Darajani. Kwa hiyo nawakaribisha nyinyi nyote wakazi wa Dar es Salaam kuweza kufika katika viwanja vya Tipi siku ya Ijumaa ya wiki hii hii, ambapo mhadhara ndio utaanza kuanzia saa 9 kamili na utaisha kwa idhini ya Mwenyezi Mungu saa 12. Siku ya Ijumaa, mwisho wa mhadhara ni siku ya Jumapili. Allah, kuanzia wanaume, wanawake, vijana kwa ujumla, wote tunawakaribisha. Sisi kama wahadhiri wa Kiislamu kupitia Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania ambao kwa kifupi unaitwa UWATA, tumeandaa jopo la wahadhiri maarufu, jopo la wahadhiri wakongwe, jopo la wahadhiri ambao ni wabobezi. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hatutawaangusha.
Kidogo
Tunawakaribisha sana sana sana. Kwa kifupi tu nisiweze kutaja idadi ya wahadhiri ama majina wahadhiri, nitawataja hapo baadaye itakapobidi kuwataja, lakini kwa kifupi kwa sasa, kwa sababu ni ufunguzi wa mazungumzo, baadaye wahadhiri wenyewe watakuja kuongea.
Nasema tena, nawakaribisha sana sana sana. Ama wale ambao mtakuwa tayari kuweza kusapoti, kwa sababu hii kazi inahitaji kusapoti na ni kazi endelevu. Huu ni mwanzo tu, tunahitaji kupeleka maneno ya Mwenyezi Mungu na maelekezo sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndani ya Tanzania katika maeneo mbalimbali. Kwa mfano sasa hivi baada ya swala al-asr nimepigiwa simu watu wanatuhitaji Dodoma huko. Sasa hii kazi inahitaji support, ndugu zangu Waislamu. Kwa namba ambayo itatumika ni namba ya Tanzania ambayo kodi namba yake unaanza na jumlisha ama plus 255 658 9 2 73 78. Narudia tena, namba ambayo unaweza ukatoa mchango kwa ajili ya kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu, utatuma ambayo itasoma jina la UWAKTA Tanzania. Maanake haisomi kwa jina la mtu, no, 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 no. Itasoma jina la Taasisi ya Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa kifupi UWAKTA. Utatuma kupitia namba utaanza kwa herufi ya kujumlisha kisha 255 658 92 73 78 UWAKTA TZ, yani UWAKTA Tanzania. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Labda nisaishe kidogo kwa alichokiongea katibu wa UWAKTA kuhusu mada. Ni kweli mada ya kwanza tumechagua sisi kuhoji utume wa Muhammad. Kwa hiyo Wakristo wengi hatumkubali Muhammad, na tunataka tukaonyeshe Waislamu kwamba kwa nini hatumkubali Muhammad kama ni mtume wa Mungu. Kwa tunahoji utume huo. Lakini mada ya tatu, hiyo mada tulikubaliana tuichague kwa pamoja. Maana ilikuwa ni siku tatu, hatuwezi tukasema tuwape nafasi tuweze kukubaliana katika mada hiyo. Kwa hiyo tukaichagua kwa pamoja sisi kuangalia kati ya Bwana Yesu na Mtume Muhammad nani anastahili kufuatwa. Kwa hiyo ni mada ya tatu tumehojiana, tumekubaliana kwa pamoja. Zaidi ni kwamba huu mdahalo ni mdahalo wa imani wa amani, hilo liweke sawa, lakini si mdahalo wa maliziano ya kidini. Maana kuna watu wameshatuma message mpaka wanakemea, sijui wanafanyaje, kama tunataka tufanye maliziano ya kidini. Hapa hatufanyi maliziano, hapa tunafanya mjadala au debate ya kuweza kumuongoa Mwaipopo au kumuongoa Amiri hapa au Muislamu yoyote kuja katika imani ya Kikristo. Kwa hiyo sio swala la maliziano ya amani ya kidini, never. Kwa hiyo ni amani kwa ajili ya kuhubiri, sababu nchi yetu katika ibada katika katiba ya nchi hii, katika ibara ya 19 kipengele A kinasema kwamba kila mtu ana haki ya kutangaza dini na kila mtu ana haki ya kuhama dini anayoitaka mwenyewe. Kwa Tanzania hakuna kile kipengele cha kufanya mtu aweze kufanyiwa dhuluma anapokuwa amehama dini. Kwa hiyo sisi tunatumia fursa hii kama walimu wa pande zote mbili kuweza kuwekeana hoja. Kwa hiyo mtu akisilimu kwenda Mkristo akisilimu kwenda kwa Muislamu, kwa hiyo sisi hatuwezi kumshika shati. Na vile vile kwa upande wa pili vile vile kwa tumeliziana kwa pamoja. Kwa hiyo maliziano ya kuliziana kwamba mtu anaweza kubadilika, si kufanya mimi niwe sawa niweze kuingia msikitini ikiwa Mkristo au huyu aingie kanisani akiwa Muislamu. Never. Tunaenda kubadilisha swala hilo. Kwa hivyo kwa Wakristo wote kama nilivyosema duniani, baadaye nitampa nafasi Mwalimu Ndacha baadaye katika wawazi ataelezea mambo mazuri kuhusu yale ambayo tunaenda kuyafanya. Lakini pointi ni kwa Wakristo wote, kwanza nashukuru sana kwa wale ambao wamesupport kazi hii na ambao wanatusupport Biblia Nuru ya Dunia. Kwa kweli tuna mpango wa kwenda Mwanza na sehemu zingine tofauti baada ya hapa. Hivyo mtu yeyote hapo alipo ambaye ataguswa kuweza kusupport kazi hii, namba ni mbili tu ambazo zinapokea mchango katika Biblia Nuru ya Dunia ambayo mimi ni katibu na Mwalimu Ndacha akiwa mwenyekiti. Namba ya kwanza ni ya Kenya. Utaanza na jumlisha 254 jumlisha 254 705 705 60 29 59 60 29 59, itasoma jina la Mwalimu Ndacha. Na namba nyingine inaanza jumlisha 255 757 757 72 25 57, itasoma jina langu Massawe. Kwa hiyo mchango itaenda kwa namba hizo. Kwa hivyo nawakaribisha Wakristo kwa wingi wao Waje wasimame, msiwaangushe, maana Waislamu wamejipanga. Na sisi kwa makusudi huu mkutano ulikuwa ufanyike Bunju A. Hii tukasema hawa tutawaonea ni mbali. Na vile vile kule ile eneo lina Waislamu wengi. Sisi tumekuja katikati ya jiji, eneo ambalo lina Waislamu wengi, ili tuwafikishie ujumbe hawa kina Shanti, hawa kina Shafii, hawa kina Kinyogori, kina Mazinge, ambao muda mwingi wakipita pita huku wakifundisha imani ya Kiislamu na kuongoa Wakristo ambao hawana ujuzi. Kwa tumesimama kutetea imani kwa ujuzi sahihi. Ndio maana kuna jopo la walimu kwa ajili ya kupangua hoja zao, ili Wakristo ambao wanatamani kuwa Waislamu wasio Waislamu, na wale ambao walikuwa hawajui namna ya kupambana na Waislamu hawa, basi siku hiyo tarehe 23 mpaka 25 wataenda kujua ujuzi sahihi, hata kupata vitabu vingine ambao wataenda kujifunza siku hiyo. Kwa hiyo niwakaribishe kwa wingi wenu wa Kristo, mje tuke mbali, na kile eneo lishatangazwa hapa, maana tumechukua maeneo ambao wako hawa tena karibu na katibu huyu, maana nimempa nafasi aweze kuelekeza. Kwa hiyo nawakaribisha viongozi wa dini kwa pande zote na wanaonisikia kule katika madhehebu yao yote, kina Mwamposa, sijui Gwajima, sijui wote kina Mzee wa Upako, na wakaribisha wote, Gamanywa, na wakaribisha wote mje mshirikiane na sisi ambao tuko tayari kupeleka ujumbe huu kwa Waislamu. Karibuni sana.